Mtazamaji wa Global TV. Global TV tumefunga safari kutoka Sinza mpaka Matitu A, Maliasili, Mbagala, ambapo ndipo ulipo msiba wa aliyekuwa msanii wa Toti aliyefahamika kwa jina la SHADYA SHOMBESHOMBE, lakini jina lake kamili anaitwa Shadia Athman Mohamed Athman, aliyekuwa na umri wa miaka 38, ambaye ameacha watoto watatu pamoja na mume. Taarifa zake za kifo kilianza kusambaa siku ya jana baada ya kupita kwenye peji ya mwanamuziki mkubwa na nguli wa tasnia ya taarabu hapa nchini Tanzania, Malkia Khadija Kopa. Na baada ya hapo taarifa zilikuwa zikisambaa kwa spidi kubwa, ndipo Global tukaamua kuja moja kwa moja kuweza kushuhudia na kuuliza nini chanzo cha kifo chake mwanamuziki huyu. Kana mimi Gabi Mtanzania kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea msibani hapa. Nyuma ya kamera ni Zakaria Master Gamondi pamoja na Gadizo.
Allah.
Sasa pole sana kwa msiba.
Asante, poa.
Na ningependa kufahamu jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu marehemu SHADYA SHOMBESHOMBE na pale ambapo ulipata taarifa yake ya msiba.
Shadia mimi alikuwa rafiki yangu, msanii mwenzangu, alikuwa mtu wangu wa karibu, japo hatukuwahi kufanya kazi bendi moja, lakini alikuwa rafiki yangu.
Na mara ya mwisho labda kukutana naye kuzungumza, unakumbuka kitu gani?
Mara ya mwisho niliongea naye, nilimwambia nilimkasti kwenye Kombolela, lakini namba yake nikawa nimekosa. Kwa hiyo ilibidi nitafute wasanii wengine wakae pale. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho kuongea naye.
Na taarifa yake ya kifo chake labda ilikufikia ukiwa wapi na ilikuwa ikisema nini?
Mimi nilikuwa nyumbani kwangu jana na nimepata taarifa ya msiba wake kwenye group letu la TTA la taarabu lile, ndio nimepata taarifa baada ya kuona mule taarifa imetumwa kwamba kuna msiba mwenzetu ametutoka, ndio nikapata pale taarifa ya msiba.
Na labda kwa jinsi ambavyo ulisikia, nini kilikuwa kimesababisha kifo chake?
Nimeambiwa malaria.
Na SHADYA SHOMBESHOMBE alikuwa ni rafiki wa namna gani kwa kile ambacho labda wewe kitakubaki kama alama kwako kila unapokuwa unamwaza, unamfikiria, unamkumbuka?
Alikuwa mtu anajituma, anafanya kazi kwa bidii, yani kuhusu kazi Shadia kwa kweli mtagombana. Alikuwa msanii anayependa kazi. Yani sio mtu wa kupenda maneno maneno ya majungu na nini. Kazi, anapenda sana kazi. Yani mnaweza mkamwambia imba hata nyimbo 10, mko hapo na akaimba na akaitikia mwenyewe. Yani hata kama nyie hamuitikii, huwaga hajali hilo. Yeye huwa anaangalia kazi yake, na alikuwa na adabu na nidhamu, heshima. Kila anayemuona mbele yake yeye alikuwa ni wa kwake. Hata akisikia watu mmegombana fulani na fulani haongei, yeye anaumia. Kwa nini hamuongei? Yeye lazima atawahoji sana. Kwa nini hamuongei, ni shida? Atajitahidi hata aweke chini ili amalize tofauti zenu.
Wanasema marafiki huwa wanaunganishwa na kitu. Nyinyi urafiki wenu ulikuwa unaunganishwa na nini haswa, na kuna siri gani kubwa ambayo tuijui unatamani tuifahamu sasa?
Mimi na Shadia tumekutanishwa na sanaa. Sanaa ndio ambayo imetusababisha sisi tukawa karibu. Mimi kipindi kile naimba Dar es Salaam Modern Taarab, yeye akawa kwa Isha Mashauzi, akawa kwa Mama Khadija Kopa. Kwa hiyo ile mimi nikienda Toti namkuta, tunakutana kwenye show, kuna show zetu wenyewe tunaitaga za ndondo zile, tunakutana tunafanya sana. Kwa hiyo pale mimi na Shadia ndo tukawa karibu. Tukawa tunawasiliana, tunaongea vitu vingi sana.
Inadaiwa ameacha watoto watatu. Unafahamu jinsi ambavyo alikuwa akiwalea watoto wake enzi za uhai wake Shadia?
Hapana, sifahamu, ila tu nilikuwa nikikutana naye naongelea wanae. Yaani naweza mkapiga story, ikaingia story tu ya kuongelea watoto kama mkiwa wa mama lazima. Mimi nitamuongelea mwanangu, yeye ataongelea watoto wake, tutadadavuka wakoje na nini, tunacheka, watoto wako hivi hivyo. Lakini ni mtu alikuwa anapenda sana wanae, sana.
Story gani ambayo unaikumbuka ya watoto?
Nakumbuka siku moja tulikutana kwenye show ya Ndondo, akawa ananiambia, nikamwambia Radhina mtundu ananyonya kidole, akaniambia wanangu mimi wewe sala nikikupa wewe ukae nao. Kuna huyo mmoja, yani kwa hiyo sasa tulikuwa tunasimuliana vile vituko vya watoto. Kwa yeye ni mtu kwamba hata ukiongea naye ni mtu unamuona kabisa anapenda watoto wake. Anakwambia kwanza lazima nijue watoto wangu wamekula nini. Wewe sala siwezi kufika kazini eti sijui watoto wamekula nini. Hata kama sina, lazima nijue kwanza nawaacha watoto wangu wanakula, alafu mimi nije kazini hata kama nimechelewa. Lakini najua kabisa watoto wangu nimewaachaje. Kwa hiyo nilikuwa namuona kabisa ni mama, ukiondoa mfanyakazi mwimba taarabu, lakini yeye ni mama anajali watoto wake. Kuna mwingine afikiri watoto. Kwa hiyo yeye alikuwa mama kwa wanawe.
Pole sana.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.